Wajumbe hao wametoa malalamiko yao katika mkutano wa pili wa Baraza la tisa la Wawakilishi walipokuwa wakichangia hotuba ya bajeti ya Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora katika ukumbi wa baraza hilo Chukwani. Wamesema tabia ya kufanya kazi kwa mazoea inasababisha baadhi ya watendaji hasa wa serikali kutowajibika vizuri kazini na hivyo kuwa mzigo kwa serikali.
Maskini mkubwa ambao waliokuwa nao pale ambapo wanapotakiwa kufuatilia kesi zao zinakuwa faili liko polisi, basi inakutikana kuwa anakwambia kuwa tunasubiri, utasubiri kipimo kutoka kwa daktari. Naangalia kwamba mlemavu yule ni maskini au familia yake ni maskini, kwa hiyo anashindwa kulipia gharama zile na kesi ile huishia hapo hapo.
Au kama tunaishika tujue tunaishika wizara gani. Nadhani Mheshimiwa Waziri atanipa ufafanuzi wa kutosha ili basi na mimi niweze kujiridhisha kuona nijue hii government iko wapi.
Chokiomba na kushauri, bila ya sisi wenyewe viongozi kwanza kubadilika, basi nadhani rushwa hii haiwezi kaondoka, kwa sababu sisi viongozi katika maeneo mbalimbali tunatumia hizi kutoa au kupokea.
Baadhi ya mawaziri walipata nafasi ya kuchangia hotuba hiyo kwa kuishauri serikali kutowafumbia macho watendaji wazembe na wasioitendea haki serikali kwa kutowajibika katika kutekeleza majukumu yao.
Ni kwamba sisi tujitahidi sana kuheshimu misingi ya sheria. Tukiwa wenyewe hatuvunji sheria, ndiyo haya mahakama hatupigi kelele, majela hatojaa watu, askari watakuwa hawana kazi. Ukienda hapo Mauritius na nchi nyingine nyingi ambazo zimeheshimu sheria, kazi yao kubwa kabisa ni kuangalia watu wachache sana ambao wanavunja sheria.
Nikiripoti Hafsa Zuberi wa ZBC.